Lakini kubwa shughuli hii ni ya kusaini mkataba wa zaidi ya bilioni 10 ambao Young Africans wanakwenda kusaini. Sasa na nani, kampuni gani, watu gani? Tunaye Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameambatana na makamu wake. Sasa engineer, nakukaribisha uje ututoe dukuduku letu. Tumesikia ni mkataba mnono Young Africans wanakwenda kusaini. Sasa ni na kampuni gani, watu gani? Njoo ututoe dukuduku hili. Karibu sana.
Ndugu wanahabari, habari za mchana. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, lakini pia nitambue uwepo wa viongozi kadhaa ambao wameambatana nasi hapa katika hafla ya leo, kianza na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji, CEO wa klabu ya Young Africans Patrick Simon, watendaji wa klabu ya Young Africans ambao tuko nao hapa. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya GSM Group ndugu yangu Alan Chonjo, lakini mtambue pia mwanasheria wa kampuni ya GSM Group ndugu yangu Davis Kato. Maulid, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Ndugu wanahabari, napenda kuwaalika katika hafla ya leo fupi, ambayo hafla hii itakwenda kuelekea kutia saini mkataba miwili ambayo klabu ya Young Africans inaingia na kampuni ya GSM Group, mikataba ambayo moja kwa moja itakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans, na ikiwa ni sehemu mojawapo ya ilani nilipoomba nafasi ya kuwa rais wa klabu hii, nilisisitiza kwamba nikipata nafasi hiyo nitahakikisha klabu ya Young Africans itakuwa imara kiuchumi. Nasi kama klabu ya Young Africans tumeweza, baada ya kupata nafasi hiyo, tumeweza kuanza kuishughulikia ilani hiyo, na leo tunakuja mbele ya umma wa Tanzania kuonyesha wapi tulipofika. Klabu ya Young Africans ilikuwa na mkataba na kampuni ya GSM Group katika muktadha wa utengenezaji na usambazaji wa jezi na bidhaa kadhaa ambazo zinaendana na nembo ya klabu yetu. Mkataba ambao uliingiwa kati ya kampuni ya GSM na Young Africans wakati mwenyekiti wetu aliyepita Dr. Mshindo Msolla, na mkataba huo umeweza kurun kwa miaka 4 sasa, lakini tulivyoingia madarakani tuliona Young Africans imekuwa na kampuni ya GSM imeweza kujinasibu kwamba ni moja katika makampuni ambayo yameweka revolution kubwa ya utengenezaji wa vifaa, especially vifaa vya michezo ikiwemo jezi na bidhaa nyingine. Mafanikio hayo sisi kama Young Africans yalikuwa yanatunufaisha sio tu kwa timu yetu kupendeza, bali pia kupata kipato kutokana na mkataba huo. Na tulivyoingia madarakani tuliona wakati GSM na Young Africans ilipokubaliana mwanzoni, hali kidogo ya timu yetu haikuwa nzuri sana na biashara hiyo haikuwa kubwa kiasi hicho. Lakini baada ya jitihada ya pande zote mbili za kampuni pamoja na club kufanya vizuri uwanjani na kuwavutia mashabiki wao, lakini pia kampuni ya GSM kutengeneza bidhaa nzuri zinazoweza kuvutia soko, wote kwa pamoja waliweza kufanikisha ukuaji wa bidhaa hiyo, na wote tu ni mashahidi tosha ya kwamba bidhaa za Young Africans zimekuwa zikigombaniwa kwa kiwango kikubwa sana. Niwapongeze GSM kwa kazi nzuri, lakini pia niwapongeze viongozi wa Young Africans kwa kuweza kuelevate thamani ya klabu yetu na kuongeza mahusiano na mashabiki wao. Hivyo basi, baada ya muktadha huo, tuliweza kuona iko sababu ya sisi kama Young Africans kureview mkataba na kuiangalia mikataba hiyo itaboreshwa vipi, na ikiweza kuboreshwa, maana yake mwisho wa siku klabu ya Young Africans itanufaika zaidi. Leo nasimama hapa kusema kwamba tumeweza kukubaliana na kampuni ya GSM Katika mkataba wa kwanza wa utengenezaji wa jezi pamoja na vifaa ambata vyenye lebo ya klabu ya Young Africans, mkataba wa miaka 5 ambao mkataba huo thamani yake utakuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 katika kipindi cha miaka 5. Ukitazama vizuri utaweza kuona kuna bilioni 1.5 kila mwaka Young Africans itakuwa inaipata katika kipindi cha miaka 5, lakini itakayokuwa na ongezeko la asilimia 10 kila mwaka. Mwaka wa kwanza kutakuwa kuna 1.5 billion, mwaka wa pili itaongezeka 10% ambayo itakuwa ni bilioni 1.65, na mwaka wa tatu itaendelea hivyo kwa asilimia 10, mwaka wa nne itaendelea hivyo, na mwaka wa tano Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 9.1. Niwashukuru sana kampuni ya GSM kwa thamani hiyo kuithaminisha klabu yetu kufikia huko, lakini pia niwapongeze sana klabu ya Young Africans kwa jitihada kubwa ilizozifanya kuweza kuongeza thamani ya mkataba huo mpaka kufikia kiasi hicho. Kwa kipekee kabisa, mkataba huu utakwenda kuwa mkataba mkubwa kuliko yote katika nchi hii katika upande wa kits pamoja na merchandise. Ndugu wanahabari, leo mtashuhudia mkataba wa pili ukisainiwa hapa kati ya kampuni tena ya GSM Group dhidi ya klabu ya Young Africans. Mkataba huo utaangukia kwenye muktadha wa sponsorship au udhamini. Wote ni mashahidi, kampuni ya GSM Foam imekuwa ni sehemu ya udhamini wa Young Africans katika kipindi cha miaka 3 sasa, na kampuni hiyo imeweza kutusaidia sana. Moja katika udhamini huo ambao ulikuwa unaipa kampuni ya GSM haki za kuweka tangazo lake nyuma ya bega au mgongoni, Yanga imeweza kuvuna kupitia mkataba huo kiasi cha shilingi milioni 150 katika mkataba wa awali. Lakini leo hii kwa mjadala mzuri ambao umefanyika kati ya pande zote mbili, kampuni ya GSM na klabu ya Young Africans, mkataba huo umekwenda kuwa improved na kuwa na thamani ya shilingi milioni 300 kwa mwaka wa kwanza. Nikitazama ni ukuaji wa asilimia 100 kutoka katika mapato ambayo Young Africans ilikuwa inapata katika mkataba wa kwanza. Nao mkataba huu utakwenda kwa mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi milioni 300 mwaka wa kwanza, wenye increment ya 10%, na mwisho wa mapato hayo katika kipindi cha miaka 5 Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.8. Ndugu wanahabari, hili ni jambo kubwa sana kwetu kama klabu ya Young Africans, lakini pia uongozi wangu kama rais wa klabu hii pamoja na kamati yangu ya utendaji tunajivunia sana mahusiano kati yetu na kampuni ya GSM. Na niseme kwa mikataba hii miwili, klabu ya Young Africans itakwenda kuvuna kiasi takriban bilioni 10.9 katika kipindi cha miaka 5. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mr. Ghalib Said Mohamed ambaye ndiye founder wa kampuni ya GSM kwa ushirikiano wake wakati Young Africans ilipokuwa na hali mbaya, lakini pia kwa ushirikiano wake katika kuijenga timu hii mpaka leo Young Africans inajivunia uwepo wake na msaada wake katika kuijenga timu hii. Lakini leo anakwenda kuweka standard nyingine katika mpira wa nchi hii wa kuipa thamani ya klabu ya Young Africans kupata shilingi bilioni 10.9 katika kipindi cha miaka 5. Naamini kabisa ni mkataba mkubwa ambao utakwenda kuinua thamani ya klabu yetu, lakini utakwenda kuongeza uimara wa kifedha na kiuchumi katika klabu yetu. Nakushukuru sana Mr. Ghalib pamoja na kampuni ya GSM na watendaji wako, na nataka niwahakikishie mbele ya umma huu tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunasimamia yote yaliyokuwa katika mkataba huu, lakini kwenda nje ya mipaka ya utendaji inapohitajika support yetu kama Young Africans katika kuunga mkono bidhaa za kampuni ya GSM. Kampuni ya GSM imejinasibisha kwa ukubwa wake kuisupport club ya Young Africans, na kwa nafasi yangu natoa wito kwa wanachama, wapenzi na washabiki wa klabu ya Young Africans kuunga mkono jitihada za kampuni hii ya GSM kwa kununua bidhaa zao. Hatuna mahali kama Young Africans tunaweza kulipa fadhila hizi zaidi ya sisi wanachama na mashabiki kuunga mkono bidhaa za wawekezaji ambao ni Watanzania wenzetu. Nawashukuru sana Na niwatakie kila la heri katika siku ya leo ambayo tutakwenda kutia sign mbele yenu, na naamini huu ni mwendelezo wa ahadi ambayo nilitoa ya kuijenga klabu ya Young Africans kiuchumi. Asante sana.
Asante sana Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Hakika naona umeingia kwa moto kabisa na mambo yanaonekana sasa. Mkataba mnaona huo wa zaidi ya bilioni 10, si kitu cha mzaha hata kidogo kwa timu kama Young Africans. Na kwa muktadha huo sasa namuita mkurugenzi wa biashara wa GSM Alan Chonjo, karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii.
Asante sana Maulid, asante sana waandishi wa habari. GSM oye! Yanga oye! Watanzania oye! Awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ya kufika mahali hapa na kuzungumza pamoja na Watanzania wote mlioko nchini na mlioko nje ya nchi. Tuna furaha kubwa sana GSM kuwa pamoja na Dar Young Africans ambao ni klabu kubwa hapa Tanzania, lakini pia ina mipaka mikubwa ndani ya Afrika. Awali ya yote ningependa kukupongeza ndugu Engineer Hersi Said pamoja na Haji na viongozi wote ambao mmechaguliwa katika kushika nafasi hizi, lakini ningependa sana kuwapongeza wananchi wote na wapenzi wa timu ya Yanga kwa kufanya uchaguzi ambao ulikuwa ni wa amani, wa upendo na wa kistaarabu. Kwa hiyo pongezi kwenu na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Sisi GSM tunapenda sana kushukuru wadau wote, sio tu wa michezo, sio tu wapenzi wa Yanga, lakini kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine ameshiriki katika kuleta maendeleo kwenye kampuni yetu. Tunafahamu kwamba GSM ni kampuni ya Kitanzania inayomilikiwa na Watanzania kwa ajili ya kumhudumia mtu yoyote, sio tu kumwangalia kwamba ni mwana michezo wa timu fulani au mshabiki wa timu fulani. Na tunashukuru kwamba mmeona thamani katika vitu ambavyo tumevifanya hususan katika kuzalisha na kusambaza jezi pamoja na vitu vingine ambavyo tunavizalisha. Ubora huu tunaleta shukrani kwenu, lakini ni ubora ambao unajionyesha na kujidhihirisha hata katika bidhaa nyingine zetu mbalimbali. Tunazo bidhaa za majumbani kama vyakula kwa maana ya nazi, nyanya, hamira. Tunavyo bidhaa za spare parts za magari madogo, magari makubwa, batteries na kadhalika. Tunazo furnitures, tunazo nguo na mavazi kama Max, tunavyo vitu vya ujenzi kama mabati na kadhalika. Na yako mengi ambayo tutaendelea kuyafanya katika taifa letu. Na kwa kuona hivyo, tukaona tulete ubora huo huo katika timu kubwa hapa nchini na timu kubwa hapa barani Afrika ya Yanga. Kwa kusema hivyo, tukaona turudishe fadhila kwenu wana Yanga, kwenu wananchi, kwenu wapenda michezo na kwenu taifa kwa ujumla wake. Hatujaangalia tu kwamba kwa sababu ni Yanga, lakini tumeangalia mustakabali mkubwa wa taifa letu la Tanzania katika michezo, kwa sababu tunaamini na tunaona mchango mkubwa wa michezo katika taifa letu nchini na nje ya nchi. Na ndio maana leo tuna furaha kuunganika na Yanga katika kuandika ukurasa mpya wa maridhiano, wa upendo, wa mshikamano, wa undugu katika kuendeleza soka la Tanzania. Kama ulivyozungumza Rais kwamba tumeingia mikataba miwili ambayo jumla yake ni shilingi bilioni 10.9. Pamoja na hayo pia ni upendo ambao tunao pamoja ambao huwezi kuthaminisha katika fedha. Lakini hiyo tu isiwe kwamba haitoshi, ushirikiano wetu utaendelea kuwepo na kudumu, na pengine Mungu akipenda ndani ya miaka hii mitano tunaweza tukaona maboresho makubwa zaidi na vitu vingine vikubwa zaidi katika Tanzania, kwa sababu GSM inataka ione burudani katika mpira, burudani katika michezo na burudani katika kurudisha kwenye jamii yetu ikienda katika viwango vingine. Hiyo ikiwa haitoshi, hakuna mpira bila uongozi na utawala bora wa nchi.
Hivyo tungependa pia kuendelea kushukuru nchi yetu na utawala ambao upo katika taifa letu, na kwa awamu hii ya sita inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Michezo kwa kuendelea kuwekeza katika michezo kwa ujumla wake. Tumeona hata bajeti ya mwaka huu imeongezwa, viwanja vya michezo vinaendelea kuboreshwa ili kuleta hamasa kwenu na kwetu sisi sote wa Tanzania. GSM itaendelea kushiriki katika michezo kadha wa kadha, itaendelea kuisupport Yanga, itaendelea kusupport hata michezo mingine na timu nyingine kadri Mungu atakavyoenda kutuwezesha bila kuangalia mipaka, kwa sababu hii ni eneo la kurudisha kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tungependa kusema asanteni sana kwa wadau wa michezo, asanteni sana Young Africans kwa kutuamini na tumeweza kufanya kitu ambacho ni kizuri na bora, na wananchi wanaendelea kutuamini na wanaendelea kupata kile kilicho bora. Kama walivyosema engineer, bidhaa ni za viwango vya juu. Tumefanya, tumethubutu na tutaendelea kuthubutu katika vitu vingi vyote. Tunavyoendelea kuwahakikishia Watanzania ni kwamba bidhaa zitaendelea kuwa za viwango na kikubwa zaidi vitafika kwa wakati. Kwa hiyo tungependa sana kuwahamasisha Watanzania wote, wananchi wote na wapenzi wa michezo kununua na kutumia bidhaa kutoka GSM, kununua na kutumia bidhaa kutoka Yanga na kuendelea kushiriki katika maendeleo ya taifa letu. Kwa GSM na Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana, tupo pamoja.
Asante sana, asante sana Alan. Kika GSM na Yanga hakuna kuachana, ni daima mbele nyuma mwiko. Sasa baada ya kusema hayo, twende katika maandishi rasmi sasa, wakati wa kusain mkataba huu mbele yenu waandishi wa habari muone, mbele ya Watanzania wote wanaofuatilia zoezi hili. Atalisimamia mwanasheria Patrick Simon akiwa pamoja na mwanasheria kutoka GSM Davis Kato. Ndio wakati wenu sasa wanasheria kuonyesha maeneo gani ya kusainiwa. Bwana, mkataba wa miaka 5 huu, mkataba miwili kwa pamoja nasainiwa leo. Hao ndio Da Young Africans bwana, mabingwa wa Tanzania bara na wawakilishi wa nchi sasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na juzi wakimpiga mtu goli 4. Lazima tuwakumbushe, unajua lazima tukumbushane bwana. Na Mayele akitia goli 3 kambani, hat-trick, na kama mlivyoona aliondoka na mpira na ule mpira anao, na amesema kwamba anawasubiri tena mechi ya marudiano apige zingine. Zoezi ndio linaendelea la kusaini mikataba hiyo, na mikataba kama hii inanona na uwanjani mkiwa mnapata ushindi kama vile. Naam. Na glass tusiondoe. Anasema glass kidogo zinawazingazinga hizi. Wanataka Watanzania waone haya mambo hadharani. Sawa. Umeona Patrick wanabadilishana mikataba ile na mwanasheria mwenzie Davis. Asante. Mkataba wa pili nao unasainiwa. Mikataba miwili kwa pamoja. Thamani kama tulivyosema ni zaidi ya bilioni 10.9. Wa kwanza ule una thamani ya bilioni 9.1 na wa pili una thamani ya shilingi bilioni 1.8. Sasa ni mzigo mrefu kidogo, sio mchezo mchezo. Na kumbukeni, tuwakumbushe tu GSM wamekuwa wakifadhili pia na timu nyingine. Kama mtaona Coastal Union wanavaa jezi zimeandikwa Coconut. Bidhaa ile kutoka GSM. Kwa hiyo GSM wamekuja kuleta mchango wao mkubwa kabisa katika mpira wa nchi hii. Na GSM wamekuja kuleta chachu kubwa ndani ya Young Africans. Huwezi kuyataja mafanikio ya Young Africans bila kuitaja GSM.
Na ndio official kabisa anayeuza jezi za Young Africans. Jezi kali kabisa.